VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mwamini Mungu, msilielie, msihuzunike moyoni mwenu, mwamini nitawaokoa.
Huh?
Ndiyo, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunasali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, ndiyo, tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji tukumbushane kwamba ibada imeanza. Watu tujaribu kuwa watulivu ili tuendelee kuanza na ibada. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Tamala uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, apumzie kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzie kwa amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristu utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Tamala aliyelala katika Kristo apate furaha ya ufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristu mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi ya rafiki yake Lazaro. Huu Yesu alishinda mauti, upo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Katika majani mabichi unilaza, kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uliuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Katika majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la Injili. Uso wake uling'ara kama jua. Ni Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Tusimame sote.
Gani? Akageuka sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa. Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, tumekusanyika hapa katika nyakati hizi kuagana na huyu ambaye kila mmoja pengine alimfahamu kwa namna yake, na kwa sababu yake tumekusanyika hapa kumsindikiza. Na katika kumsindikiza huko, wengi wetu mioyo imejaa huzuni, nyuso zetu zimejaa machozi, na katika hali ya kibinadamu ni kweli inaumiza, inaumiza kiasi kikubwa kuondokewa na huyu pengine katika umri wake huu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa akitegemewa Kwa namna fulani, kwa sasa na kwa baadaye. Leo tunaagana na yule ambaye pengine juzi, wiki iliyopita ulikuwa naye. Leo tunaagana na yule ambaye pengine wiki iliyopita mlichati, ulimpigia, alikupigia, pengine alikutania, alikusalimu, ulimsaidia, alikusaidia, mkasaidiana. Leo tunasindikiza yule ambaye pengine tulikaa kwenye benchi moja kule darasani, pengine tulisoma darasa moja, shule moja na mengine mengi. Na hayo sasa tunapoyakumbuka ndipo moyo unaendelea kujaa huzuni, na wengi wetu ndipo tunasema esemise elecho. Na wengi walikuja hapa niende kuhakikisha kweli, niende kushuhudia kweli, na baada ya kushuhudia katika tukio hili kusema hivi ni kweli, ni yeye ndiye aliye katika jeneza hilo. Pengine akili inataka ama kupagawa, kuna uoga na kuingia, kuna hali unahisi nasema mbona hivi, ndipo kama ninaota hivi, siamini hivi, lakini pengine ndio ukweli wenyewe. Kristo, Kristo. Pengine tunapokuwa mwisho wa mwaka, mlikuwa mmepanga jambo lenu, eh? Mlikuwa na mipango yenu, pengine tutavaa hivi, tutatembea hivi, tutafute kapesa, tuchangie changie, tutafanya hivi hivi. Yuko wapi uliyepanga naye? Yuko wapi mliyekula shauri lile kwamba tutafanya? Ndi huyu ameondoka. Na ni katika kushangaa huko huko na bila kugeuka, kila moja kwa namna yake na kwa nafsi yake, mwingine ataondoka na wewe unaondoka na mimi ninaondoka, na wengine nyuma yetu watasema imekuwaje? Ningejua basi, ningejiandaa basi. Huzuni kubwa kwa wazazi, kubwa mno. Ukiangalia kwa umri huu, ghafla, yani inaleta mzigo mkubwa sana katika akili, mafikirio yanajaza moyo. Pengine wale kaka zake walikuwa nikimpenda dada pengine wa kipekee, leo hayupo, leo ameondoka, hatunaye tena, na ni huyu ambaye tunamsindikiza hapa. Kama siamini amini hivi, lakini ndivyo ilivyo, na ndio huyu huyu. Na ni katika kutokuamini kule, basi bila kufanya ile tathmini ya kwako sasa binafsi, ndio maana nimesema hata mwanzoni, mwingine pia ataondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tusiupe sana mwili huu thamani kubwa sana kuliko roho na nafsi zetu. Utaondoka huu, utakwenda huu. Ukijua mtu akiwa kama ni maarufu kwa namna zake, subiri siku afe. Mitandao wanasema kama inachafuka, amechafua mtandao. Na tukiona wengi mavazi ya mtu amependeza sana, amependezesha mwili wake sana, tunaupa mwili thamani kubwa sana. Roho na nafsi yako unaiachaje nyuma? Je, umeshawahi kujiuliza wewe ni nani? Je, umeshawahi kujiuliza utakufa lini? Ugonjwa gani? Au je, ni kwa ajali? Na kukumbusha tu kwamba wewe si mwili, wewe ni roho na nafsi. Na roho na nafsi yako hiyo ambayo ndio wewe, hiyo roho na nafsi ikijivua katika wewe, katika huo mwili wako, Basi huo mwili unaoupa umaana zaidi unakuwa sio kitu, unakumbwa na umauti, unakumbwa na kifo.
VibrationTV, burudani masikioni pako.